Ukizungumzia Konde Music Worldwide, ukizungumzia Konde Gang, unazungumzia familia kubwa kidogo, familia ya watu wengi sana, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanajipatia ajira na wanaendesha maisha yao kupitia kampuni hii. Sasa unapomtaja Jabulant, huyu utakuwa unamzungumzia videographer, lakini pia photographer mkubwa kwa game ya muziki nchini Tanzania, kwa sababu ya msanii ambaye anafanya naye kazi, lakini pia sehemu alipo na nguvu ambayo inapatikana hapo. Kama nilivyokujulisha awali, unapozungumzia Konde Music Worldwide unazungumzia vijana kibao ambao wameamua kujikusanya pamoja na kuendesha maisha yao ili kugawana kile wanachokipata, kwa maana halisi kwamba ni moja ya gang ambayo ina vijana wengi kabisa. Kwa mfano, ukizungumzia Harmonize, ana videographer wake, ana manager wake, ana general manager, content manager. Ni tayari umetengeneza ni watu kadhaa, si timu ya chini ya watu watano tayari. Lakini ukija kwa Killy, atakuwa na photographer wake, atakuwa na videographer wake, lakini sometimes pia na yeye ana manager wake, hiyo iko wazi. Ukirudi kwa Chidi, Ibra pamoja na Angela ni vile vile. Kwa utakuja kugundua kwamba kuna kundi kubwa sana la vijana ambao wanaendesha maisha yao kupitia Konde Music Worldwide, either directly au indirect. Sasa Jabulant ni moja miongoni mwa watu ambao wanaendesha maisha yao pale Konde Music Worldwide kupitia Harmonize, na yule ni officially kabisa, official known. Ni moja kati ya vijana ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kwa shoti ngumu na za utofauti kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia na mengine akizungumza yeye mwenyewe Harmonize baada ya kufanyiwa kazi nzuri na Jabulant. Ukiona Harmonize kapendeza na ameposti picha kali, basi ujue kazi kubwa imefanyika na bwana mdogo Jabulant. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare nasi moja kati ya jumbe ambazo kwa namna moja ama nyingine zilimfanya yeye mwenyewe kuacha midomo wazi watu wengi sana. Unajua ni kitu gani ambacho ameamua kukifanya? Haya ni maamuzi makubwa, na nitakusogezea karibu pia mazungumzo ambayo amefanya na moja kati ya kituo kikubwa kabisa hapa nchini Tanzania na aliyoyazungumza, huku akiamini pia wazi kabisa kwamba yuko sahihi na wala hakuna shida ya namna yoyote. Kupitia katika ukurasa wa Instagram aliandika ujumbe ambao nitaunukuu kama ulivyo, na huu ni ujumbe ambao uliacha wazi midomo ya watu wengi sana. Ndugu mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe pamoja na kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Twende sambamba tukasome ujumbe wa Jabulant. Mwamba huyu kutoka Konde Gang anasema hivi: rasmi Tanzania videographer ni mmoja tu, Rambo, akijimaanisha yeye Jabulant. Maana mshindani wangu Lukamba kashaachia ngazi, amekuwa msanii. Akaweka alama za kucheka, akasema tasnia ina mambo jamani, haya tuondoke, number one videographer in Tanzania. Narudia tena, akasema rasmi Tanzania videographer ni mmoja tu, Rambo, maana mshindani wangu Lukamba ameshaachia ngazi, amekuwa msanii, tasnia ina mambo jamani, haya tuondoke, number one videographer in Tanzania. Sasa mtu wa kwanza ambaye alicomment pale alikuwa ni Lukamba, ambaye alisema nimeshakuwa boss, na akaweka alama ya kucheka. Jabulant pia akacheka vile vile. Kuna comments nyingi zilipita ambazo sitopenda kupita nazo, ila nakuja kukueleza ni kitu gani kilichoko nyuma ya maandishi haya. Je, Jabulant alikuwa anamaanisha nini? Baada ya kumtafuta Jabulant, aliweka wazi na kufunguka juu ya maana halisi ya kauli aliyokuwa ameiandika, huku wengi wakitafsiri tofauti. Yeye aliweka wazi kwamba ni kweli, kitu ambacho nimekizungumza hapo ni kweli, kwamba mtu ambaye alikuwa ni mshindani wangu mkubwa sana katika hizi kazi zetu alikuwa ni Lukamba. Kwa nini Lukamba? Anasema ni kutokana na sehemu aliyokuwa anafanyia kazi na sehemu ninayofanyia kazi mimi. Ukubwa ninaozungumzia hapa si kwamba mimi ni bora kuliko wengine, nilipenda sana hii kauli yake. Ila alizungumza kwamba ukubwa ninaozungumzia hapa ni kwamba nafanya kazi na msanii ambaye ni mkubwa zaidi kwa nchi ya Tanzania. Na ndio maana nilikuwa najilinganisha na Lukamba kwa sababu alikuwa anafanya pia kazi na msanii mkubwa Tanzania, akimaanisha Diamond Platnumz. Anasema sasa baada ya Lukamba kuondoka WCB ama kuondoka kwa Diamond Platnumz, najiona kama mimi ndio videographer pekee ambaye nimebaki kwa kiwango kikubwa, ama nimebaki na Harmonize kwa kiwango kikubwa, kutokana na ukweli kwamba asilimia kubwa ya videographer wanaofanya hawapo katika ukubwa kama Harmonize. Anasema pia watu wengi walihisi kuna utofauti kati yake Jablant pamoja na Lukamba Official ambaye alikuwa ni videographer wa Diamond Platnumz. Sasa Lukamba akanyosha maelezo wazi kabisa kwamba wao hawakuwahi kuwa na tofauti isipokuwa baada ya wao kuondoka, maana wote walikuwa wanafanya kazi sehemu moja, wote walikuwa wanafanya kazi WCB. Sasa anasema baada ya sisi kuondoka na kujitenga kidogo, ingekuwa ngumu sana mimi kuwasiliana na upande wa pili, kwa sababu hata mabosi wangu wangeniona ni kama snitch. Jambo ambalo liko wazi na ni ukweli kabisa, kwa sababu mtu unaweza ukahisi anakuchola, anapeleka maneno huku na huku, na ukizingatia hawa watu maarufu wanakuwa na watu wengi sana ambao wanafuatilia na wanaangalia vitu vyao. Kwa anasema yeye hajawahi kuwa na tatizo na Lukamba, isipokuwa tu utofauti uliojitengeneza kati yao wao, kati ya timu hizi mbili, ndio kitu ambacho kilikuwa kinamfanya wasiwasiliane mara kwa mara. Lakini kizuri ambacho Jablant pia amekisisitiza ni kwamba hata watu wapinge, watu wakatae, bado iko wazi kabisa kwamba Harmonize ni msanii mkubwa kwa Tanzania kwa sasa. Kwa nina haki ya kujivunia kuwa videographer wa msanii mkubwa kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani utakuwa na elewa vitu alivyozungumza bwana Jablant, ambaye ameonekana kuaminika sana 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 na Harmonize, na ndio maana alimpa mpaka shoot ile video ambayo alifanya na mwanamama Jane Miso. Hii ni hatua kubwa ya msingi na muhimu sana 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 sana, pale ambapo unakuja kugundua kwamba kile ulichokuwa unakifanya, jambo ulilokuwa unalitenda, kumbe kuna watu wanalifuatilia. Na ikumbukwe tu kwamba Jablant anamiliki gari ambayo alinunuliwa kama zawadi na bosi wake. Hapa anamzungumzia Harmonize mwenyewe, na huku pia alisisitiza wazi kabisa kwamba kununuliwa kwa gari hiyo haimaanishi kwamba mshahara halipwi ama pesa yake ambayo anaidai kwa Harmonize hatolipwa. Kulipwa atalipwa na malipo yako pale pale, kwa sababu ni dhahiri kwamba wao hayo hayakuwa makubaliano yao. Makubaliano yao makubwa ilikuwa ni kumnunulia, kumwagizia gari ambayo ni kama zawadi, kwa sababu amefanya naye kazi kwa muda mrefu, na yeye mwenyewe amethibitisha kwamba amefanya kazi kwa muda mrefu sana na Harmonize katika mazingira magumu, mazingira ya changamoto. Moja kati ya picha ambayo walimpa jina mpaka wakamuita yeye ni Rambo, ni picha moja ngumu kabisa ambayo aliipiga na kurekod video akining'inia juu ya costa akiwa na bosi wake huyo Harmonize, jambo ambalo lilimzolea umaarufu mkubwa sana bwana Jablant katika tasnia ya Bongo Flava. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, turn on notification na kubonyeza alama ya kengele, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo link na video zetu. Lakini pia usisahau kwamba Hatua TV with you everywhere.